Pembeni yangu niko na mlinda mlango Shomari Mbwana. Shomari ambaye katika timu yetu ya Mafunzo Sports Club ni golikipa machachari, golikipa hatari. Mimi binafsi yangu nikimuona katika uwanja nasema timu yangu kwa hivi sasa iko salama, na leo hii tuko hapa kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na maisha yake ya nyuma ya kimpira na kwa hivi sasa anaendaje. Bwana Shomari, habari za hivi sasa,
Salama, nashukuru Mungu.
unaendeleaje?
Alhamdulillah, Mungu asaidia.
Okay, tuende moja kwa moja. Ulipotoka katika timu ya Mafunzo kuelekea katika timu ya Junguni kwa mkopo, hali ile iliweza kupatia changamoto gani katika mpira wako na katika saikolojia yako ya akili?
Ndio. Kwanza nashukuru Mungu kwa Mafunzo kunikubalia mimi kuweza kutoka Mafunzo kwenda Junguni kwa mkopo. Sababu ili kiwango kizidi kukua, uzidi kufika unapohitaji, lazima upate nafasi ya kucheza. Kwa Mafunzo kuwa chaguo zaidi kwa mwalimu. Nikaona njia rahisi, nikaomba mimi mwenyewe Mafunzo anitoe nikajaribu sehemu nyingine. Lakini jambo la kushukuru Mungu, Mafunzo hakuniwekea vikwazo katika swala hilo, wakaniruhusu nikajaribu sehemu nyingine. Alhamdulillah, nashukuru timu nilokwenda haikuwa kubwa kihivyo, kwa sababu ndio ilikuwa msimu wake wa kwanza kupanda ligi kuu. Lakini kwa namna moja au nyingine, kila mtu aliona kitu nilichokifanya, ndio maana Mafunzo akapendezewa kunirudisha nyumbani. Lakini mpaka sasa hivi nashukuru Mungu nimerudi nyumbani, nimeungana na timu, tuone itakuwaje.
Je, ulipokuwa katika timu ya Junguni bado ulikuwa unafuatilia timu ya Mafunzo na bado ulikuwa katika moyo wako?
Ndio sababu ndio timu yangu ambayo nina mkataba nayo, kwa hiyo lazima nitazidi kuifuatilia. Kubwa mimi nilikuwa naomba timu zidi kufanya vizuri na mimi nilipokuwepo nifanye vizuri, ili mradi timu nitakapoikuta ipo sehemu salama na mimi nitazidi kuendeleza kilichokuwa bora.
Ulichangia kwa kiasi kikubwa kubakia kwa timu ya Junguni kuweza kukava daraja.
Ndio.
Je, ni kitu gani ambacho kiliweza kukupa motisha katika timu?
Ya kwanza, jambo la kumshukuru Mungu, nimefika timu ndio inapanda ligi kuu na tukapambana tukaibakisha. Sababu sio jambo dogo kukuta timu ambayo haina wachezaji ambao wazoefu sana, experience ni wachache, miongoni mwa wachezaji experience na mimi nipo. Kwa hiyo tukajitahidi tupambane mpaka kufikia mwisho wa siku timu tukaibakisha. Na mimi ili niweze kurudi Mafunzo au niweze kupata sehemu nyingine iliyokuwa bora zaidi ya nilokuwepo, ni lazima performance yangu iwe nzuri. Ndio maana hicho kilichokuwa kinanisukuma kila siku nazidi kupambana nionyeshe nilichokuwa nacho.
Wengi walikuelezea kama kipa bora wa msimu. Wewe binafsi unaonaje hilo?
Cha kwanza mimi nashukuru Mungu. Yaani cha kwanza muda wote nitasema nashukuru Mungu kwa sababu mimi siwezi nikajijaji mimi kama mimi. Mimi nacheza, watu waliokuwa nje ndo wanaona, kwa sababu mimi naweza nikajisifia mimi bora, lakini kama waliokuwa nje waoni ubora inakuwa sio kweli. Lakini kama mimi napambana, kazi inaonekana, mimi nashukuru Mungu nitazidi kuboresha zaidi ya msimu uliopita.
Sasa umerejea Mafunzo Sports Club na unavaa jezi rasmi. Unajisikiaje kurudi nyumbani?
Najisikia faraja kurudi nyumbani na kunipokea, kuniamini, sababu mpaka narudishwa nyumbani maana yake washaniamini. Tofauti na mwanzo, mwanzo nilikuwa kweli na experience, ila nilokuwa nao walikuwa na experience zaidi yangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nashukuru Mungu nimerudi nyumbani na nitaonyesha nilichokuwa nacho zaidi ya kile ili tufikie malengo.
Mashabiki wa Mafunzo Sports Club watarajie nini kutoka kwako?
Watarajie kitu kilichokuwa bora, sababu ili timu ifike vizuri kwenye malengo yake, wachezaji lazima tujitoe, tupambane kwa ajili ya timu. Mimi nitajitahidi nipambane kwa nafasi yangu ili mradi timu tunaifikisha kwenye malengo yake na kuweza kuchukua ubingwa.
Pale ambapo mnapoishi kambini kuna wachezaji wapya. Je, unaonaje kile kikosi kwa hivi sasa?
Mimi naamini kila aliyesajiliwa na Mafunzo ni mchezaji bora, na watu wengi waliosajiliwa ni experience, wengi walikuwa wanacheza ligi. Kwa hivyo wachezaji ni wale wale, kama tulikuwa tunakutana uwanjani tukaja tumekutana tena katika kambi moja, mimi najisikia furaha. Kikubwa ni tushirikiane tuweze kufanya kazi.
Wewe kama kipa unaona mchango wako uko wapi katika kuimarisha safu ya ulinzi?
Kikubwa mpaka narudishwa Mafunzo kuna kitu wamekiona, kwa sababu nilipokuwepo nilikuwa kwa mkopo, nimerudi nyumbani na mimi naamini nitapambana zaidi ya uwezo wangu.
Ofa zilikuwepo na Mafunzo akakataa hizo ofa ili mradi nirudi nyumbani. Kwa hivyo mimi nitapambana kwa nafasi yangu, kwa sababu timu haiwezi kuwa bora kama ukuta wa nyuma hauko bora. Kwa hiyo mimi nawaahidi Mafunzo wategemee matarajio mazuri kutoka kwetu pamoja na wenzangu, ila kwa nafasi yangu mimi na wenzangu kwa ujumla mpaka sasa hivi tunashirikiana pamoja, naamini tutaifikisha Mafunzo kwenye malengo yake.
Kama tulivyoweza kumsikia mlinda mlango wetu wa Mafunzo Sports Club Shomari Mbwana, maelezo yake ambayo aliweza kutaja hapo mbele. Niweze kukwambia kwamba tu usikose kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Mafunzo Sports Club ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa wachezaji wetu wa Mafunzo Sports Club. Mimi ni Sport Lady wako Jamila Ubwa. Asante na karibu tena.